Twende tusaidie. Kwaya mtapita kwa njia hii ya kushoto. Kwaya mtapita kwa njia hiyo ya kushoto. Bwana asifiwe. Tuwakaribishe wahudumu watoe heshima.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Nawe je, kwafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye, na kunitia katika hukumu pamoja nawe? Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Acha kumwangalia yeye apate kupumzika, hata atakapoitimiza siku yake kama aliyeajiriwa.
Kuanza masomo ya shahada ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma mwaka 2014 hadi 2017 katika chuo kikuu cha Lovely Professional University nchini India, ambako alifaulu na kutunukiwa shahada hiyo. Alianza kuwa mtumishi wa umma tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2018 alipoajiriwa na ITV akiwa kama mwandishi wa habari ambaye pia aliaminiwa na kuongezewa majukumu ya kusoma habari na kutangaza vipindi mbalimbali. Tarehe 17 mwezi wa 12 2019 alishinda nafasi ya kwanza na kutunukiwa tuzo za uandishi bora wa habari za afya mazingira 2019 katika kundi la televisheni. Katika kipindi chote cha utumishi wake, marehemu alikuwa mchapakazi hodari mwenye kufanya kazi kwa mashirikiano makubwa na wenzake wote. Alipenda taaluma yake ya habari kwa kufanya kazi kwa kujituma katika utendaji wake wa kazi wakati wa uhai wake. Marehemu Agnes John Almasy ataendelea kukumbukwa kutokana na ubunifu wake wa kazi na ushirikiano na wenzake. Marehemu ameacha mume na mtoto mmoja. Tumwombee Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Nimesimama hapa mimi kutoa shukrani zetu za familia za dhati kwenu, kwa wote ambao mlikuwa nasi kuanzia siku ya kwanza wakati msiba unatokea mpaka leo hii wakati tunaenda kumzika mpendwa wetu. Kwa hiyo niseme Mungu awabariki, asanteni sana. Lakini la pili ni mshukuru baba mchungaji. Amezungumza maneno mazuri sana ambayo nilikuwa najisikia vibaya, lakini akasema si tuna mawe, tunatakiwa ile jiwe tulitoe ili tuende huko tunakotakiwa. Sasa ni kazi kwetu kutoa. Lakini la mwisho pia ni washukuru wanakwaya, waliimba, wanasema tuna safari ndefu, ina mabonde na milima, ili tufike huko mahali kunakotakiwa.
Kwa hiyo tuna kazi pia hiyo, tujue safari ni ndefu. Mwenzetu Agnes safari yake ndio inaelekea imekwisha.
Mimi pamoja na wenzangu tumekipokea kwa masikitiko sana, kwa sababu Agnes alikuwa ni mwandishi chipukizi, naweza nikamwita hivyo, lakini ambaye anafanya kazi yake kwa weledi mkubwa. Mtakumbuka kwamba kwa muda mfupi ambao amefanya kazi tayari alishapata tuzo. Katika muda huo mfupi alipata tuzo ya uandishi mzuri wa habari, lakini pia alifikia hatua hata ya kusoma habari. Watu wa habari wanajua kwamba si kila mwandishi anaweza kusoma habari, lakini alifikia hatua ya kuaminika kusoma habari, lakini pia na kufanya vipindi mbalimbali. Katika kazi zake amekuwa akifanya kwa weledi mkubwa, balancing, kudadisi huku na huku, habari za watoto, habari za mazingira na jamii kwa ujumla. Kwa amekuwa ni mtu ambaye hata kwa ushirikiano na wenzie pia amekuwa akifanya kazi vizuri kwa ushirikiano. Kama hiki akielewi, ni mwepesi kuuliza na ni mwepesi pia kurekebishika.
Tunasema kwamba ni pengo kubwa kwa sababu unapoondokewa na mtu ambaye ulikuwa ukimtegemea tayari kunakuwa tumekushaacha pengo kubwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yeye ulikuwa unapomwelekeza kwamba fanya kitu fulani anafanya. Unapomwambia kitu hiki anajirekebisha, na pindi siku mwisho wa siku unakuta yeye amekuwa akifanya vizuri siku hadi siku. Sasa tunapozungumzia kwamba kuna gap, ni kwamba kuna gap kwa sababu ni mtu ambaye tayari alikuwa tumeshamtengeneza na amekwisha kuwa mzuri na ana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya kazi siku hadi siku, na huko alikokuwa anaenda hata baada ya Mungu kumchukua au ametangulia mbele za haki, lakini nina uhakika kabisa kwamba kama angeendelea kuishi basi angeweza kuwa ni mwanahabari mmoja mzuri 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 kweli kweli.
Nataka kueleza tu jinsi ambavyo sisi kama serikali, kama wanajamii wa Tanga tumepata pigo kubwa, tumepata pengo kubwa, tumepata mshtuko mkubwa kwa kifo hiki. Poleni sana wanahabari, poleni sana ndugu zangu. Tumeondokewa na mwenzetu, lakini bado mjue kabisa kwamba yale ambayo alikuwa anayafanya, ambayo ameyaacha kama mfano, basi sisi tuendelee kuyaendeleza ili aendelee kuishi hata pale ambapo yeye ameondoka, kwa mfano wa maisha yake na mambo yake yote ambayo alikuwa anafanya, ambayo ni mazuri na ambayo yameyafanya watu waguswe sana waweze kujitokeza hata kwenye msiba huu. Basi ni vizuri sisi watu wa habari tuyaige na kuyaendeleza na kuyaenzi, ili hata wakati yeye hayupo miaka mingi aendelee kuishi kwa mfano wa matendo yake, kwa yale aliyotoa. Wakiona ninyi tunavyoishi na wanajamii wengine tunavyoishi, waseme tunaishi kama mwenzetu alivyokuwa anaishi.